Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ujumbe ambao ameuweka Harmonize hususan baada ya ngoma yake kufika on trending namba moja. Kama unavyoelewa kwamba hivi karibuni bwana Harmonize ameachia nyimbo yake inaitwa Furaha Yangu Ni Wewe, moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa zinafanya vizuri sana katika platform mbalimbali kuanzia YouTube mpaka katika streaming platform almost zote sasa hivi hapa Tanzania. So ngoma hii ya Furaha Yangu Ni Wewe bwana ya Harmonize imepokelewa vizuri. Katika ngoma ambazo zimepokelewa vizuri this time around ni hii hapa, na kama nilivyokuambia kwamba iko on trending namba moja. Sasa basi katika ngoma hii kwa mujibu wa ujumbe ambao Harmonize ameuweka humo ndani unaonekana wazi kabisa kwamba ni jumbe zile ambazo zinawapa watu matumaini katika mapenzi yao, na ukizingatia kwamba sasa hivi hapa katika mwezi huu wa Februari kweli ulikuwa ni mwezi mzito kweli kweli kwenye upande wa mapenzi, kwa sababu ukiangalia kumekuwepo na ndoa kadhaa zime happen, lakini pia vile vile kuna madrama mengi sana yameibuka kuhusiana na mambo hayo hayo ya mapenzi kwa sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano tunafahamu kabisa kwamba Jux ameoa Nigeria, lakini pia ndoa nyingine ambayo imetrend zaidi ni ndoa ya AZIZI KI na HAMISA MOBETO. Lakini pia upande wa pili huku tuna tukio hili la Diamond na Zuchu. Video za Diamond za faragha akiwa na mchepuko zimevuja na siri nyingi sana zimemwagika, kama unavyoelewa, kama the way ambavyo tulivyo cover hapa Trend TV, basi unaelewa kabisa kwamba nini ambacho kime happen. Sasa basi tukirudi kwenye point ni kwamba moja kwa moja tunapata ujumbe kutoka kwa Harmonize, ambapo ujumbe ambao ameuandika Harmonize umekuwa na contradictions. Watu wameshindwa kuelewa kwamba alikuwa anazungumzia nini exactly, kwamba either kuna watu wamehisi kwamba ujumbe huu wa Harmonize ulikuwa unamlenga HAMISA MOBETO na AZIZI KI baada ya kufanya maamuzi ya kuoana, na wengine wanajiuliza, wanaona kama vile labda huenda huu ujumbe bwana unahusiana na kile ambacho kinaendelea katika mahusiano ya Diamond, Rita ambaye ni mchepuko wa Diamond ambao video zao zimevuja hivi karibuni, na Zuchu ambaye ndio girlfriend official wa Diamond kwa takriban zaidi ya miaka 4 sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo watu wamekuwa wanajiuliza kwamba je, huu ujumbe wa Harmonize ulikuwa unamlenga nani? Sasa ngoja nikusomee ujumbe wenyewe wa Harmonize aliouandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuambatanisha na picha zake nne mpya kabisa. Harmonize ameandika kwamba uliye naye sasa ndiyo furaha yako. Maneno hayo. Harmonize ameandika kwamba uliye naye sasa ndiye furaha yako, ndiye fungu lako. Kuna watu lazima wawepo kukupa uchungu wa kupambana zaidi ili ufanikiwe zaidi. Wauone umahiri wako zaidi, waone wewe ni mkali zaidi. Mwisho wa siku unajikuta umetimiza malengo yako. Life is funny. Huku mtaani kwetu tunawaita ma-ex. Tusiwachoke kuwaombea, ndio chachu ya kila kitu kizuri ambacho kinatokea kwetu. Mfano, angeamua kukung'ang'ania hiyo furaha ulionayo sasa hivi, ulionayo leo hii, ungeipata wapi? Na kwa kuwa umeshaipata furaha, usiache na usichoke kuitunza. Ameandika hivyo Harmonize. Sasa huu ndo ujumbe ambao Harmonize ameuandika na wadau wamekuwa wanajiuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini exactly kwa yeye kuandika ujumbe huo. Yani point yake ilikuwa ni nini? Alikuwa amemlenga nani? Maana tunaelewa kwamba sasa hivi hapa mjini bwana, matukio yamekuwa ni mengi na kila mtu amekuwa haelewi kwamba okay, huyu akisema hiki anamaanisha nini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumepita katika peji mbalimbali tuende the way ambavyo alivyokuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana eh? Kwa mfano hapa kuna page hapa nataka nikusomee walivyokuja kuripoti kuhusiana na issue ambayo Harmonize ameizungumza. Wameandika kwamba Harmonize ametoa hongera kwa ujumbe wa kujificha, maana sijui anaogopa nini wakati sasa hivi yupo zake Konde Gang. Kuna mtu ameandika hivyo. Ujumbe wa Harmonize unasisitiza kwamba uliye naye sasa hivi ndiyo furaha yako na ndiye fungu lako. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tukusomee comment ambazo zimejitokeza. Wadau wanazungumziaje hayo maoni ya Harmonize au huo ujumbe wa Harmonize kwamba ulikuwa unamlenga nani? Kwa mfano, kuna mdau hapa anaitwa Mvungi Shara Sharasti ameandika kwamba bwana ameandika waraka wa amani, ila maneno yenyewe sasa ya busara kabisa. Huyu sasa ndio Rajabu tunayemjua, sio yule wa Bombo Clan. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kweli kabisa Amo ameandika vizuri sana na alichokizungumza ni pointi. Kwa mtu hapa ameandika kwamba alichokiandika ni message nzuri, very nice message. Pili Kisumu anaandika kwamba bwana, sometimes sigara zinampa maneno mazuri kuandika kama sio yeye vile ambaye tunayemfahamu. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, huu ni ujumbe mzuri sana kwa Hamisa, nadhani atapata na kuupokea. Umeona? Kwa hiyo watu wameona kwamba kuna watu wameshaelewa kwamba huu ujumbe ulikuwa ni kwenda kwa Hamisa Mobetto, kwamba washukuru maeksi wake, na maeksi wake tunajua kwamba ni Diamond. Umeona? Kwa hiyo amshukuru Diamond kuachana naye. Kama Diamond angemng'ang'ania mpaka leo asingeipata furaha mpaka kuja kuolewa na AZIZI Ki. Kwa hiyo inatakiwa awashukuru maeksi wake. Kwa hiyo huu inaonekana wadau wamesha confirm kwamba huu ujumbe bwana ulikuwa ni kwenda kwa HAMISA MOBETO, na alikuwa pia unamuhusu kwa namna moja au nyingine Diamond. Na ukizingatia ni kwamba kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, Harmonize alikuwa na kila sababu ya kuonekana katika harusi ya HAMISA MOBETO, kwa sababu kwanza kabisa alikuwepo Tanzania, sio kwamba labda alikuwa amesafiri, alikuwepo Bongo. Hiyo moja. Mbili ni kwamba Harmonize alikuwa na ukaribu mkubwa sana na HAMISA MOBETO, au labda walitongozana wakakataana, lakini otherwise walikuwa na urafiki. Kwa mujibu wa sisi tulivyokuwa tunaona, tulikuwa tunaona kama vile ni urafiki na walikuwa na maelewano mazuri tu. Kwa hiyo ilikuwa ina make sense yeye pia kuwepo katika harusi ya Hamisa. Ukiachana na hilo, pia vile vile Harmonize ni rafiki wa wachezaji karibuni wote wa klabu ya Yanga, akiwa yeye pia ni shabiki wa Yanga. Sometimes huwaga mpaka anafanyanaga nao mazoezi ya mpira. Lakini cha kushangaza ni kwamba hatujamuona kwenye harusi ya HAMISA MOBETO. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, imekuwaje Konde Boy hatujamuona? Na hata wakati AZIZI KI anaingia katika celebration ya mwisho kabisa ile alivyokuwa anaingia na wakina Mwamnyeto, wakina Ally Kamwe, ngoma ambayo ilikuwa inapigwa ni ngoma ya Harmonize ambayo ilikuwa inaitwa Yanga Hii Unaifungaje. Sasa how come Konde Boy hakupata nafasi ya kuhudhuria harusi hiyo? Tutalifuatilia hilo pia, maana kuna watu wamekuwa wakituuliza bwana, mbona Konde mwanangu hajaalikwa? So tutaifuatilia hilo pia, tutakuletea habari iwapo kama kutakuwa na sababu yoyote ile ambayo ina make sense, basi tutakuja kuripoti hapa hapa Trend TV. Lakini kwa sasa hivi huu inaonekana huu ujumbe ambao ameuandika Harmonize ulikuwa ni kwa HAMISA MOBETO na AZIZI KI. Kwa namna moja au nyingine watu walikuwa wameelewa hivyo kwamba inasemekana ujumbe huu ulikuwa ni kwenda kwa Hamisa na AZIZI KI kumsisitiza kwamba aliyekuwa naye sasa hivi ndiyo fungu lake, ndiyo furaha yake, na pia awashukuru maex wake ndio waliomfanya kumwelekeza yeye aweze kutafuta na kuipata furaha yake ilipo mpaka kukamilisha swala ambalo limehappen hivi karibuni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.